Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Nikukumbushe tu kwamba kama hujaangalia part 1 ya kisanga hiki cha ushetani na ufreemason aliyozungumzia Baraka the Prince kuhusu familia ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake, basi nikusii angalia kwanza part 1 niliyokuwekea hapo, kisha ndo uje kuangalia hii part 2, ndo utaelewa vizuri zaidi story nzima kuhusu ushetani ambao Baraka the Prince kaweka wazi kuhusu familia ya Diamond Platnumz. Tizama kwanza part 1, then ndio utaelewa hii part 2 nini ambacho Baraka anakimaanisha. Ebana, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, karibu tena katika mwendelezo wa matukio. Nilikuahidi kwamba nitakuletea sehemu ya pili ya tukio ambalo Baraka the Prince ameamua kuliweka wazi kuhusu familia na ushetani wa familia ya kina Diamond Platnumz. Ni ushetani mkubwa ambao kiuhalisia hauwezi kufumbiwa macho. Ni ushetani ambao damn, ni hatari kitu alichokizungumzia. Sasa katika hii sehemu ya pili ndipo Baraka the Prince amekuja kufunguka zaidi namna hawa kuwa ni maagent ama ni mawakala wa kishetani hasa wa Freemason, kwamba ni kwa namna gani anaenda kupambana nao na yuko razi kupambana nao kwa namna yoyote ile, ili mradi waachane ama wautupe mbali ule ushetani wao. Sasa katika hii sehemu ya pili nimekuletea waraka mrefu zaidi ambao Baraka the Prince pia ameandika akitaka kutujulisha Watanzania kwa kile kinachoendelea. Nikusihi tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo, kisha kengele itakayokujia, na twende sambamba mimi na wewe moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Of course ni mambo ambayo yanahuzunisha na yanasikitisha sana. Sasa Baraka the Prince kaandika nini? Anasema hivi, leo mimi nanukuu tu na sitaki niongeze neno lolote. Sasa ndugu yangu Mtanzania nawe mtazamaji wa Hatua TV, nadhani kupitia hii video sasa ndo utaelewa nini nakimaanisha ninaposema kuna ukatili lakini kuna ushetani ambao unaendelea duniani. Na nukuu, babu zangu wa Mwanza, baba zangu wa Mwanza, mama zangu wa Mwanza, dada zangu wa Mwanza, kaka zangu wa Mwanza, wadogo zangu wa Mwanza, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaweka alama ya bendera taifa, kazi iendelee. Nataka kuwakumbusha tu ndugu zangu, tusiyasahau ya babu zetu na kudharau au kudharau maisha walioishi baba na mama zetu enzi za hayati Mwalimu Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere. Tusisahau mila na tamaduni zetu ambazo wazee wetu walituachia akina Ngwana Malundi, kwani upendo, utu, kujali hata usiyemjua, huo ndio upendo na urithi wetu, na sio mali, si pesa. Sasa basi, kama Prince of Rock City, akimaanisha kwamba yeye kama kijana wa mfalume kutoka Rock City Mwanza, mlinituma kuwawakilisha huku Dar kupitia hii sanaa ya muziki. Nataka kuambia mengi mnayoyaona na kusikia, hata msijali kuwa ni propaganda tu, na zipo na mwisho wake, na mwisho ni sasa. Naomba muwe nyuma yangu, turudishe heshima ya Bongo Flava ili mji wetu uwe mkubwa kibiashara. Nitavuta watalii wengi sana na nitaitangaza mno kupitia sanaa hii ya muziki. Kwa ushauri mzuri na wenye maadili, naomba baraka zenu, then tuingie vitani sasa. Akaweka hashtag Game Changers is coming soon. Wadau, twenzetu tukalijenge taifa kwa njia njema na ya amani, ndugu zangu wa Tanzania, maana machafuko yakitokea, amini yanachosha. Kwa bado hapo akarudi kuzungumzia uwazi wa namna ya mambo ambayo yanaendelea, akigusia familia ya Diamond Platnumz kwamba Diamond ndiye mwakilishi wa taifa letu kwa sasa. Diamond Platnumz ndiye mwakilishi wa taifa letu Kwa sasa kwamba yeye ndiye ambaye tunamtegemea kwamba anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, na ijulikane kwamba yeye Diamond Platnumz ndiye mwakilishi pekee saizi wa tuzo za BET. Kwa Watanzania wote tunaungana kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport ili aweze kushinda tuzo hiyo. Lakini Baraka the Prince anaturudisha kwamba tunamsupport mtu ambaye tayari ana ushetani ndani yake, akizungumzia vitendo vya uchafu ambavyo vinafanywa na familia yake na yeye akisema ni mshiriki. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kwa kauli ya Baraka the Prince ya kwenda moja kwa moja kumwattack Diamond Platnumz juu ya ushetani ambao ameuzungumzia kwamba yeye pamoja na familia yake wana ushetani uliopitiliza? Lakini kama hujaona part 1 ambayo ndiyo Baraka amefunguka mengi zaidi, basi nenda kaitizame part 1 ya video hii kabla hujaanza kuitizama hii. Ndugu mpenzi mtazamaji, na kusisitiza tena, acha comment yako hapo ili tujue Tanzania tunaenda wapi. Na je, unalionaje sakata hili la Baraka the Prince?